Sijambo. Shikamoo mdogo.
Baba. Ah, Kolesa.
Abe.
Ah, mama yako yupo au kashinda kazini kwake?
Kaondoka muda mrefu sana. Aliniulizia uwepo wako. Nikamwambia hujalala nyumbani. Kiasi fulani alikwazika na kukereka. Alionyesha hapendezwi na tabia yako kwa sasa. Mama mdogo, unapaswa kuwa makini sana. Kwani tabia yako haipendezi mama?
Kolesa, nitajaribu. Ah, umeshaandaa chai?
Kuna mkate na kiporo cha ubwabwa. Ngoja nimalizie usafi nikuandalie mama mdogo.
Mama mdogo wewe, yani mpaka uje umalize usafi wako utakuwa nishakufa na njaa. Acha tu nikaandae mwenyewe.
Sawa.
We unataka kwenda wapi? Koleta,
Abe ndo.
hakuna kumpa chakula humu ndani. Yaani yeye akalale kwa vibwana vyake, alafu eti sasa hivi eti chakula chakula chakula. We ulipolala jana ndo waende wakupe chakula, ila sio chakula hiki ambao unataka kutumia humu ndani.
Na wewe kama nani unazuia nisile humu ndani?
Wewe nasema hivi, amna kunyanyuka hapa kwenda kuchukua chakula. Yaani bora mara mia hicho chakula kilichobaki mara mia kikatupwe jalalani kule, mbwa faidi na paka kule, lakini sio wewe hapo.
Hivi wewe mbona unanifuatilia sana wewe?
Lazima nikufuatilie kwa sababu umezidi humu ndani, umezidi humu ndani.
Yaani ambaye ananunua vyakula anashindwa kuongea, unakuja kuongea wewe kijimbwa, yani kidogo tu kimekalishwa ndani kinafugwa bado unafoka foka unafoka kitu gani?
Wewe kimya,
Kimya nini ndo sinyamazi sasa.
silingani na wewe. Wewe
Sasa sikia nikwambie kitu. Nitakuvurumua hivyo vinywele vyako wewe. Sasa chakula nakula na huna cha kunifu.
sasa, kama unajipenda nyanyuka ukaende jikoni kule, ndipo utatambua kwamba mimi ni nani, kwa sababu umehota mapembe sasa hivi. We
Wewe. Usiniletee sheria za kipumbafu humu ndani, mwenye kikaragosi tu.
Unamuona? Yaani ushashindikana huyo, wameshamharibu wanaume huko.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu. Nilikuwa napita hapa so nikaona bora nipite kwa sababu nilikuwa na maongezi ya muhimu sana na wewe. Nikaona siwezi kupita bila kufika hapa. Adri, unajua kama hutakuwa makini utamkosa mwana kwa maji ya moto. Kwa sasa naona umejiachia sana kwa Bella. Ili hali unajua Bugumba ndo kila kitu katika maisha yako. Na unamtegemea kwa kila kitu. Chakula, mavazi na pesa ndogo ndogo amekuwa akitoa. Adri, utakuja kujuta.
Unachokisema uko sawa, lakini mapenzi ni sawa kama mchezo wa kubeti. Unaweza ukataliwa na timu yoyote usioitarajia kabisa. Na kingine, yani Bugumba anapokuwa busy na majukumu yake ndio wakati wangu wa kuenjoy na Bella. Najua fika Bella ananipenda, pia napita mimi mwenyewe nampenda. Hata muonekano wake tu Bella anastahili kupendwa. Hata kama nisingekuwa mimi lazima angependwa hata sehemu nyingine. Lakini kaka, unachonga sana kuhusu mimi. Yaani unajisahau paka unajisahau. Loveness amekukalia vibaya sana. Ugeuki, utikisiki. Yaani kinachofuata yani unaona tu mambo yangu. Vipi wewe?
Unajua hata likitokea lolote lile kwa Loveness, sintokuwa na cha kupoteza.
Endelea.
Kwa sababu Loveness hana chochote kile anachonipa mimi. Ila wewe kumpoteza Bugumba kisa hembe kwa njaa ambayo ungevumilia, ungenufaika na vingi kwenye almasi.
Niko makini mno ndugu yangu. Haitatokea hata siku hii Bugumba kufahamu habari ya Bella na Bella kutambua Taarifa ya Bugumba. Lakini japokuwa Bella anajiachia mno, yani muda mwingine unahisi kama vile ananimiliki, ambapo wakati mlipa kodi ni mwingine, nashindwa hata kuelewa. Basi hebu tuachie na hayo. Unajua tukijadili sana.
Ndugu yangu, natumai nimekuelekeza kuwa na wahi. So mimi ningeomba nikuage niweze kuendelea na safari yangu, maana
Nipo tu nyumbani.
ni jambo jema. Natumai lililokuwa linaniuma ndani ya nafsi yangu tayari nishalifikisha. So
Lakini mimi nimekwambia mapenzi ni sawa na mchezo wa kubeti. Unaweza ukacheza timu yoyote usioitarajia. Kwenye mapenzi usijiweke mzima mzima. Stuka.
nimekuelewa ndugu yangu. Natumai ningeomba nikuache niweze kuwa nilivyokuambia kwamba kuna sehemu naelekea.
Juu ya hilo mimi niko tayari. Wewe nenda.
Halina tatizo ndugu yangu.
Tuko pamoja sana.
Yazingatie niliyokuambia.
Na wewe zingatie niliyokuambia. Maana Loveness kakukalia vibaya mno ndugu yangu, lazima nikwambie. Na zaidi unakalia kuyaona tu mambo yangu. Mtu mwingine si hajitambui. Mambo malimasi alimasi gani?
Karibuni shoga zangu.
Asante za
Nzuri.
bwana shemeji mzima.
Yupo tu mzima. Haya niambie, tu ni mzima.
Mzima.
Niliona vitu vyenu mnavyoposti huko mtandaoni, shoga yangu.
Tena.
Punguzeni.
Mahaba amepamba moto shoga yangu.
Hata kama ndo mposti vile.
Kwangu afurukuti, unajua tena mambo yangu.
Shoga. Haya bana. Mwenzetu leo kakaa kimya.
Safi, niambia.
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa.
Najua naweza kuniona kuwa labda na kasoro au sijui kitu katika mapenzi. Ila sisi wasichana hatupasi kutumika kama pipa la taka. Wavulana hao watu wajui. Hata familia zao hazijulikani, wapitaji tu wamehamia hapa mtaani. Hatujui historia zao na familia zao. Kuna siku tutaolewa hata na watoto wa kombo, kisa usmati wa mavazi na usharobaro.
We, Irene, koma mdomo wako. Usitutukanie mabwana zetu. Nahisi haujui kitu kwenye mahaba baba. Upo. Kwa taarifa yako, wenzako tunaogelea kwenye bahari ya uba. Kaa hivyo hivyo na ushamba wako.
Ui. Wewe unamsubiria malaika kukuoa, tuache wenzio. Aileen, kama ushauri na saa, sisi tunachukua saa. Wewe ushauri baki nao, utakusaidia na familia yako, sisi hatuhusu.
Ndo hivyo.
Hebu tuheshimiane. Aya, familia imetoka wapi tena? Ila kama hao vijana wanaowapenda, mnapaswa kuwachunguza na sio kwa kupukia. Pia mnapaswa kuwachunguza na kuwategea mitego midogo midogo ili kujua upendo wao juu yenu kama kweli wanawapenda.
Sawa mama mchungaji.
Huo ndio ushauri wangu.
Mama pasta huyo. Shoga.
Marahaba za hapa.
Shikamoo.
Nzuri.
Marahaba, marahaba.
Shikamoo.
Dada, naomba niwasindikize marafiki zangu.
Mbona nimefika ndo wanaondoka? Kuna nini?
Na dada walikuwa na mpango wa kutoka.
Kwani mlikuwa mnaongea mada gani yani kuniona ndo muondoke?
Hapana dada, tumekaa muda mrefu sana.
Basi sawa Bella. Naomba wahi kurudi nyumbani na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Sawa dada, sasa hivi tunarudi.
Usichelewe, nakusubiri hapa hapa.
Twendeni.
Wow, karibu mpenzi. Karibu kae. Loveness. Mbona tena umekuja katika hali ya utofauti? Umepatwa na nini?
Nimekuta na matatizo makubwa sana mpenzi wangu. Maisha yangu yanaharibika. Kila kitu kimekuwa kigumu kwangu. Maisha yangu yameharibika.
Loveness. Hebu nieleze. Niweke wazi. Maki mpaka sasa hivi sielewi ni kitu gani unamaanisha. Naomba niweke wazi.
Nilikuwa na mama hospitali, nilikuwa najisikia vibaya. Hivyo mama alitaka nipime vipimo vyote, na mimi nikafanya hivyo. Majibu yaliporudi, nikagundulika kuwa na ujauzito. Tulipofika nyumbani, mama akamweleza baba. Hivyo baba akanifukuza na nikaja hapa.
Loveness. Yaani wewe ni mjamzito? Na ujauzito utakuwa nani sasa?
Ukoko.
Mimi. Uko sawa? Uko sawa? Loveness. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwa umakini. Na unaongea upuuzi gani? Na unaniletea uchuro nyumbani kwangu? Loveness. Nilishawahi kukwambia kuwa mimi nahitaji mtoto? Kwanza naomba unyanyuke hapa ndani kwangu na uondoke. Nenda kamtafuta aliyekupatia hiyo mimba na sio mimi.
Jamani mpenzi wangu, sijawahi kuwa na mpenzi mwingine zaidi yako, nitaenda wapi?
Wewe.
Na mimi bata ya nani? Wewe sasa amenikataa na tena mpenzi wangu. Nitaenda wapi? Kweli kabisa sikutani ujauzito ni wako.
Nimekwambia toka nyumbani kwangu. Sitaki uone upande wangu wa pili, Loveness. Kwa kipigo nitakachokupiga hutokuja kunisahau katika maisha yako. Labda tu ulikuwa hujawahi jua. Wewe sio type yangu. Loveness, nina mpenzi ninayempenda. Nina mpenzi ninayemheshimu na sio wewe. Loveness. Kwanza hauna sura, hauna shape, wala muonekano. Alafu unaforce kuwa na mimi? Ningeomba unyanyue miguu yako na kuondoka. Kwa kuwa unakuwa king'ang'anizi, endelea kukaa hapa hapa. Wewe nitakachokufanyia.
Nimeamini wewe mwanaume ni katili na usio na thamani katika maisha yangu. Kiufupi, sahau yote nilokueleza. Sijafukuzwa nyumbani, sina matatizo yote na familia yangu, wala sina ujauzito wala kiumbe chochote tumboni mwangu. Nilikuwa nakupima akili yako, nimefahamu ulivyo. Sasa kwa kuwa umejieleza ulivyo kwangu, kwanza usinifuatilie kwa lolote.
Loveness.
Tom, mkeka uliobeti kwangu umechanika. Kuanzia leo usinifuatilie kwa lolote, maana wewe.
Wow, baby.
Niambie.
Oh. Mambo. I miss you.
Naona unakuja kwenye supermarket nafanya fanya maemezi.
Tumekuja kufanya maemezi. Si unajua tu nyumbani.
Kama tulivyozungumza kwenye simu, nimekuja kuchukua ile hela, kimbia kidogo.
Baby. Ah. Sasa nimeifanyia maemezi. Basi baby, sikiliza nikwambie baby, basi nisikilize. Naomba nikuhamishie kwenye simu yako. Naomba sasa hivi.
Shemu, habari? Kwema. Naona mnafanya fanya maemezi.
Ndio.
Niko sahihi kabisa. Lakini
Nahisi itakuwa tayari.
najua ile itaingia.
Tayari nimeshamaliza.
Lakini mimi naona nikuache. Dad.
Tayari.
Uhakika.
Ulizani nakutania.
Tuachane na kutaniana chap chap.
Usichelewe basi afu kurudi nyumbani, sawa eh? Please nakuomba.
Jamani mpenzi wangu, najua fika kabisa ni siku ya weekend, upo nyumbani. Lazima nikimbie chap chap kwa nyumbani.
Okay, sawa.
Basi kwa shemu. Tuko pamoja.
Vipi? Huyo mwanaume alikuwa ni jeni
Siwezi kumpa mtu pesa afu nikamjaji anaenda kuifanyia nini, kazi gani, siwezi. Maana yule ni mtu wangu, yani ni mume wangu niliyemchagua, nimemwona kama mtu sahihi, baba watoto wangu yule wa baadaye. Kwa hiyo kumpatia pesa sioni ajabu kwa kweli.
yangu. Mimi ndo maana nilikuwa nakwambia biashara yako inashuka. Hivyo kweli ufikiri unatoa pesa unampa mwanaume na hujui kitu anachoenda kukifanyia. Kama anaenda kuonga wanawake.
Unavyosema wala hainiingia akilini.
Rafiki yangu, hapana rafiki yangu. Jisimamie wewe kama wewe. Mwanaume atakuharibia. Yaani mimi ndo maana nakwambia biashara yako sasa hivi ni tofauti na mwanzo kabisa.
Nahisi hujui mapenzi, ndio maana unanijaji hichi kitu.
Sio kujua mapenzi rafiki yangu, mimi nakushauri.
Mapenzi usikiyajua hutoniambia masuala ya biashara.
Kwa hiyo unataka kufananisha mapenzi na biashara?
Hem, tuachane na hayo. Tuondoleana mudi bure. Nimeshamaliza.
Ndio.
Vinatosha hivyo. Naomba nikalipe. Alafu tuende.
Okay, sawa.
Mpenzi wangu, mambo vipi? Nafurahi kuona eneo hili. Lengo langu ni kwamba nahitaji kujua wewe kama wewe unaweza kufungua biashara gani, kwani kuna leo na kesho. Hivyo naomba unieleze biashara yoyote, mimi niko tayari kukupa mtaji. Eh? Sawa bibi?
Ho, umeniuliza kitu kizuri sana, kitu ambacho nakipenda sana. Namshukuru Mungu kwa kunipatia moyo wa kunitimizia ndoto zangu na mpango mingi tu ya kufungua biashara ya duka la nguo za kike au hata saluni. Kiwa umenipatia mtaji wa kutosha,
Katika biashara mbili, ya saluni au duka la nguo za kike, chagua moja. Mimi nitakupa huo mtaji.
muda wowote tu mimi niko tayari kuanza, ila kwanza niangalie eneo zuri na fremu ya ukubwa wa kutosha.
Ndio.
Nitakuwa tayari kuanza kunipatia mtaji wa kutosha.
Sasa baby, kuna kinywaji endelea tunywe, eh? Eh? Bana masiara sasa baby. Bana. Mtoa roho baby. Sasa. Kwa vizuri mama. Nakupenda, unajua moyo wangu nakupenda sana. Hamna mwanamke tofauti. Yaani nakupenda kama nini? Eh? Nadhani muda tuliokaa hapa unatosha. Tunapaswa kuondoka nikurudishe nyumbani. Au unasemaje bibi?
Sawa, muda tuliotumia kukaa hapa kiukweli nimefurahi sana, ila Nahofia gharama unazotumia hapa.
Ah, no.
Ningependa siku nyingine tukutane sehemu tu za kawaida.
Hapana, kuhusu hilo usiwaze. Usipate shida yoyote. Eh? Okay. Ah, baby. Thank you. Ah, nakupenda sana. Eh?
Twende pia.
Kweli eh?
Kolesa.
Abe mama mdogo.
Hebu nifuatie vocha hapo dukani. Wai haraka ishika.
We
Hela.
unaenda wapi?
Dukani.
Mrudishie laki. Kafate vocha mwenyewe, una miguu. Kuleta. Vocha. Kafate mwenyewe.
Hivi wewe, huyu si ni mtoto?
Nisikize kitu kimoja. Una miguu yako. Unajisikia, kafate mwenyewe. Anko.
Huyu si ni mtoto?
Abe.
Amna kufuata vocha humu ndani nakwambia.
Hem, nenda kanifuatie vocha.
Nasema hivi, mpe. I say.
Lete hela yako hautaki na wewe.
Unasikia anko?
Abe.
Kaa hapa hapa utulie.
Sawa.
Tena kabisa nishikie na nanili yangu hapa. Wewe umezidi. Hamna kufuata vocha. Hakuna kutoa mguu wako kwenda si dukani kufuata vocha. Kafate mwenyewe, una miguu yako hiyo.
Hivi wewe unanifuatilia kitu gani? Yaani unachokifuatilia ukijue kwangu kabisa ni nini?
Humu ndani umezidi. Umezidi humu ndani. Kila kitu, kila kitu kuleta hivi. Yaani wewe nitakuja kukubamiza siku moja wewe.
Yaani wewe sikupendi nivyo vinywele vyako, yaani sikupendi wewe. Yaani unanifuatilia fuatilia, huwezi ukakaa tu ndani bila ni kufuatilia Bella eti.
Hivi wewe.
Mama tupo.
Shika dada.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shika dada.
Marahaba. Kidume sasa, hata salamu hamna humu ndani.
Alinaga adabu hilo.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mwanangu.
Abe.
Nenda hapo kwa mama Selemani.
Yaani wewe nakuchukia.
Hapa
Wewe.
Nimekuja hapa sitaki kelele.
umetumwa nini?
Nimetoka kazini nimechoka kabisa, sitaki kelele kwenye nyumba yangu.
Kama unanichukia nani anakupenda sasa?
Mwanangu, nenda kwa mama Selemani umpelekee kiasi cha pesa hapa, mwambie ni ya kadi, aniandalie kadi ya kwenye harusi.
Abe mama. Sawa mama. Ila mama nikirudi na mimi nitajipatia ile pesa niliokuelezea.
Pesa. Chukua hii kadi ukatoe tu benki mwanangu tu.
Sikiliza mkame kitandi.
Sawa.
Subutu uone.
Mimi naenda.
Wahi kurudi mwanangu.
Ah, nyumbani.
Wakubwa wenzangu sasa. Nimetoka huko nyumba ya tatu, nasikia ni yani ni kelele tu. Shida ni nini? Sinaongea na nyie, shida ni nini?
Huyu hapa dada.
Bella. Jana nilikupa maagizo kwamba utoke urudi au kurudi, ulikuwa wapi?
Dada, nilala kwa rafiki yangu.
Dada liongo hili. Eti rafiki rafiki. Kwa wanaume wake huku.
Napokuwa naongea naomba ushike adabu yako. Unatoka nyumbani kwangu nakwambia urudi au urudi, unaenda kulala huko. Nakuuliza ulikuwa wapi Bella?
Dada, nimelala kwa marafiki zangu wale waliokuja jana hapa.
Marafiki gani?
Dada, si uliona kabisa niliwasindikiza lakini.
Kwa siku hizi hapa una ndugu tofauti na familia yangu, sio? Kama unaona umekuwa, ni bora tu ondoke nyumbani kwangu.
Hapa hapo uondoke bora utuachie nyumba sisi.
Kelele sitaki huko.
Na dada yangu hapa.
Wewe Bella wewe. Yaani nataka nikwambie hivi. Sitaki mambo ya kijinga kijinga kwenye familia yangu. Kama unaona umekuwa, fungasha virago vyako ondoka. Kaolewe huko, mimi sitaki matatizo.
Safi sana dada. Safi sana dada.
Tukija kupata shida nitaambia nini ndugu zangu? Baba zako wadogo nitawaambia nini? Nikulishe, nikuvishe, kila kitu dada, kila kitu dada. Alafu unaniletea tabia za kijinga hapa. Nje na nyumbani.
Hivi dada, kwa hiyo kumbe kula hapa nyumbani, Vitu vyote unavyonifanyia, sijui kuninunulia nguo, yani una yani mpaka nashangaa.
Unanijibu sio? Kama unaona ni rahisi, ondoka ukafanyie huko.
Pisha humu ndani tukae mimi na dada.
Umekosa nini hapa? Kila kitu nikupe afu uniletee tabia za kijinga kijinga.
Basi na mimi naondoka, nitajua nakwenda kukaa.
Njoo hapa Bella.
Unaliona dada? Unaliona sasa? Nimeshakwambia dada, fukuza. Lakini wewe unanikalia tu.
Fukuza.
Sasa dada na wewe.
Unashindwa kumkanya Bella, mimi nienda nikafanye kazi nije Bella, wewe hapo bado mwanangu. Shida ni nini? Kula kote niwalishe mimi, kuvaa nini, kila kitu. Dada vocha, dada hiki, dada hiki.
Dada.
Kazi tu kurefusha midevu hivi.
Lakini dada sasa.
Keni, sitaki upumbavu nyumbani kwangu. Na wewe ukiona umeshindwa, ondoka.
Dada na mimi tena dada jamani.
Ondoka. Toka hapa mimi nipishe nikae peke yangu. Pumbavu wewe. Shika na takataka yako peleka huko sasa nikalipasua pasua.
Lakini dada.
Kwenda huko, kwenda kwenda. Sasa ukipata wadogo zako wa hivi watano, pasua kichwani, mimi nimechoka kabisa. Bora tu nibaki peke yangu mimi na mwanangu basi.
Shoga. Lile jambo langu nishalikamilisha. Kwa hiyo hivyo uliniambia tupate shilingi.
Kama milioni 1 tu hivi inatosha.
Okay. Basi sawa, ngoja nimsubiri bibi wangu atoke kuoga. Anaoga.
Okay, sawa.
Kuna maagizo nataka nimwachie. Alafu tuende benki basi, sawa?
Sawa.
Nitakupatia hata usijali.
Sawa. Okay.
Wewe umekosea nyumba? Upasi kuendelea kunitumbulia macho. Unaweza ukatoka ukaendelea kumtafuta unayemtafuta. Hapo umekosea njia.
Sina ugonjwa wa akili kiasi kwamba nisitambue hapa ni wapi na ni kwa nani. Nahisi alikuchakaza jana usiku hakukwambia mimi ni nani.
Baby. Simu yako.
Adili. Nani? Maana mimi nimekuja hapa na mizigo yangu ndo nimekuja tukae wote. Sasa nashangaa nakuta wageni. Nani?
Unacheza na akili zangu Adili, sio? Nilikuona mtu sahihi kwangu na mwenye maana kwangu, nikakupatia kila kitu ili uwe na amani. Kumbe ndio mchafu kiasi hiki. Kabla sijakufanyia kitu chochote na kukujumlisha na hichi kinyangala chako, naomba ukitoe humu ndani.
Wewe dada koma. Mimi sio kinyangalakata, sawa? Mimi sio kinyangalakata, sawa?
We.
Tuone nani anatoka sawa.
Amka amka uondoke.
Sitoki. Hebu niache, sitakubana.
Amka uondoke.
Niache, niache.
Utaondoka.
Sitoki mimi.
Utaondoka.
Sitoki.
Nakwambia utaondoka.
Nimesema sitoki.
Na naomba hivi uelewi nini? Uelewi nini? Naomba uondoke.
Adili, unanifukuza humu ndani na unajua kabisa nimekuja kukaa na wewe. Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Mimi hapa na mimi nimefugwa kama wewe. Hatuwezi kukaa watu wawili hapa kufugwa. Naomba uondoke.
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea, ulikuwa unanichezea au ulikuwa unanichezea au si ndio ulisema uko tayari kukaa na mimi?
Naomba uondoke. Kama unajua kama nakuchezea kwa nini unaendelea kuja hapa? Naomba uondoke.
Mimi sitoki hapa leo.
Sitaki nikufanyie kitu kibaya.
Ndio nimeshakwambia mimi sitoki, yani siwezi nikakubali.
Naomba uondoke.
Yaani mama kanifukuza, naona nifukuza kweli, mimi sikubali.
Mpenzi wangu, nisamehe. Unajua kuwa kananifuatilia fuatilia, lakini mimi sina hata muda nako mpenzi wangu.
Kelele! Usinivuruge akili yangu, nina vitu vingi vya kunichanganya. Sio mapenzi. Kama kwako yana thamani, naomba ufuatane na hicho kinyangala chako humu ndani. Kila kitu ni mali yangu. Nilikukaribisha nikajua ni mstaarabu, kumbe ni mshenzi usiyekuwa na maana.
Mbona
Fika mbali mpenzi wangu. Yaani hii ndio jambo la kutugombanisha mimi na wewe. Bugumba. Please, hebu naomba punguza hasira.
Unachokitafuta ni kuona ubongo wako unatapakaa sakafuni.
Mbona fika mbali?
Aditi, mkeka umechanika. Usitegemee msamaha kutoka kwangu. Ninachokihitaji muda huu ni kuto kukuona mbele ya macho yangu.
Ah, mbona fika?
Naomba utoke. Toka ndani ya nyumba yangu.
Naenda wapi?
Toka ndani ya nyumba yangu.
Naenda wapi?
Toka ndani ya nyumba yangu.
Naenda wapi mpenzi wangu?
Toka ndani ya nyumba yangu. Toka ndani ya nyumba yangu.
Please mpenzi wangu.
Toka ndani ya nyumba. Naomba uondoke.
Please mpenzi wangu.
Sitaki kutumia nguvu. Naomba uondoke.
Haina.
Naomba uondoke Adili. Huna msaada kwangu wewe sasa hivi. Kila kitu nakuhudumia mimi. Kila naomba uondoke.
Please mpenzi wangu.
Naomba uondoke.
Sina sehemu ya kwenda.
Vitu vyote nilivyokufanyia unaona vya upumbavu wewe, si ndio? Naomba uondoke Adili. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Una tena kwangu maana wewe baba.
Kumbuka tulikotoka mimi.
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Ondoka Adili, naomba uondoke. Toka, huna msaada.
Ndio haya haya niliyokuwa nakwambia rafiki yangu. Ona sasa. Hapo umeambulia nini? Nilikwambia achana na wanaume, uliona ushauri wangu hauna maana.
Shabi.
Unaona eh? Nini ulichokifanya rafiki yangu?
Ndo nishakanyaga.
Uliona ushauri wangu ni mpuuzi.
Tuachane na hayo. Tulikuwa na ratiba za kwenda benki.
Okay.
Naomba tuende.
Okay, sawa.
Labda nitarefresh huko. Tunaweza tukaenda.
Twende.
Karibu shemu.
Asante sana shemeji yangu.
Kwema huko lakini.
Namshukuru Mungu ni kwema.
Mume wangu, naomba nimwandalie mgeni chakula.
Ndio.
Haina haja. Tunaongea tu hapo, huyo anaenda.
Basi hata niingize hata mizigo mgeni.
Hilo begi liache hapo mke wangu.
Lakini mume wangu mgeni ndo kafika tu sasa hivi.
Ndio maana nimekwambia ingia ndani na maongezi naye machache hapa hapo nitakuita.
Kwani kuna shida?
Hamna shida.
Shem.
Shemeji.
Jisikie huko nyumbani shemeji.
Haya shemeji, uwe na amani.
Sasa mume wangu, mimi niko ndani.
Nisubiri. Naona ndo umehamia sasa na mabegi yako.
Imenilazimu nihamie ndugu yangu. Maana kama nilivyokuambia hapo awali, sina budi kurudi.
Lucas. Wewe ni mjinga sana. Akili yako haina akili. Hivi umesahau ulivyotoka hapa nyumbani kwa majidaa kabisa. Nilikutoa kijijini uje mjini ufanye kazi, utafute maisha, ukaendekeza wanawake. Ona sasa unavyoenda kuzalilika huko mtaani. Sasa hivi unakuja na mabegi hapa. Mimi ndugu yako sasa hivi nimeshaoa, nitakuweka wapi sasa wewe?
Suma, huu wakati sio wa kulaumiana. Hebu tazama mwenzio sasa hivi yuko kwenye hali gani. Tukae chini, tuendelee kuishi kama zamani.
Sina cha kukusaidia. Na siwezi nikakuruhusu wewe ukae hapa nyumbani. Na kati tabia yako naijua. Lucas, ndoa yangu mimi bado changa. Ndio kwanza nimeoa hivi karibuni. Sina hata miezi 6. Nianze kuishi na wewe Lucas, unavyopenda wanawake.
Suma,
Siwezi kuishi na wewe Lucas.
kwanza tumshukuru Mungu kwa kupata mke. Maana mwenzio anateseka juu ya hiyo issue kama nilivyokueleza hapo awali. Mimi nitalala hata sebuleni hapa Suma.
Wapi Lucas?
Sebuleni mbona ukijiko tunalala hata sebuleni hapa Suma.
Kwa nataka ulale sebuleni mkae mnapishana na shemeji yako. Na kati tabia yako naijua vizuri Lucas. Wanawake si ndio wamekufanya mpaka umefukuzwa huko nje sasa hivi unatanga tanga.
Kama maisha yamekushinda, rudi kijijini. Sio lazima ukae kwangu.
Suma, najua unanitania
Ukiniangalia usoni unaona mimi nachekesha.
na utani wako hujaupunguza. Hebu tuachane na matendo, tuingie kwenye mada kuu kabisa iliyonileta mimi hapa. Mimi mwenzio ndo nimekuja, nimeyakanyaga huko, sina jinsi, nimeamua nirudi kwa ndugu yangu. Tumetoka naye kijiji kimoja. Kwenu hapa, kwetu hapa. Nashangaa unavyozungumza Suma.
Kwa hili utaniona mbaya. Bora mwanzo kipindi tuko wawili mimi na wewe. Sio sasa hivi mimi nakwambia nimeshaoa, niko na mke. Utakaa wapi Lucas? Kwa nini usirudi kijijini? Kama maisha yamekuwa magumu, rudi kijijini. Au katafute kama vijana wenzio.
Hivi Suma, uko serious kabisa na hivi?
Kweli tumetoka kijiji kimoja, lakini isiwe sababu. Isiwe sababu kabisa. Nafasi nilikupa na ukashindwa kuitumia. Ulishindwa nini kukaa hapa nyumbani na kufanya kazi kama vijana wenzio? Ukaenda kuendekeza wanawake, unaenda kulelewa na mwanamke.
Suma. Yaani sasa mimi hapa kwako sitoki. Mimi hapa ndo nimekuja kwa ndugu yangu. Siwezi kutoka. Yaani nikimbizwe huku na huku nikimbizwe. Mimi hapa ndugu yangu sitoki. Ndio nimefika.
Wewe ni mpumbavu eti. Kwa hiyo unataka kukatalia undani sasa. Unataka nikutoe kwa nguvu, si ndio? Unataka mke wangu anione mimi mbaya? Bado hujajifunza. Yaani bado hujajifunza. Natakiwa ujifunze zaidi. Toka nenda nje katafute kama vijana wenzio wanavyotafuta. Uliamua kutumia shortcut. Na kupenda starehe vizuri.
Suma, mimi hapa nimekwambia sitoki.
Sasa hivi niko na mke wangu, nimeshakwambia siwezi kuishi na wewe tena, nipe uhuru na mimi niishi na mke wangu.
Suma, hata miezi miwili tu Suma, na mimi nipambane upya. Niweze tena kusimama.
Siwezi kukupa miezi miwili na kati nimekaa na wewe muda mrefu kabisa na nakujua vizuri. Umenielewa? Naomba ubebe begi lako na utoke nje. Usitaki mke wangu anione mimi mbaya.
Suma, hapa mimi sitoki.
Umesema nini? Yaani nitakutoa hata kwa nguvu. Tena usitaki nitumie nguvu. Unanijua vizuri. Beba begi lako Lucas na utoke nje. Sitaki nitumie nguvu.
Suma, mimi hapa sitoki. Na hapa ni kwa ndugu yangu. Siwezi kama nilivyotoka kule na hapa nije nitoke kwa staili hiyo. Hiyo ndoa kabisa akilini mwako. Hapa umeniita wewe mwenyewe kutoka kijijini, nimekuja hapa mjini, afu uje uniambie kwamba nitoke. Mimi hapa Suma sitoki, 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 sitoki.
Unasemaje wewe mpuuzi? Wewe ni mpuuzi eti? Kwa hiyo unataka kukatalia humu ndani sasa, si ndio? Nia yako wewe mke wangu anione mimi mbaya sasa, si ndio? Unataka nitoe makucha yangu mbele ya mke wangu sasa, si ndio? Ndicho unachokitaka wewe. Nimeshasema siwezi kuishi na wewe. Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Kama maisha yamekushinda rudi shamba. Kwani lazima mjini? Si umeshachezea maisha wewe mwenyewe, umeendekeza wanawake.
Suma.
Kama maisha yamekushinda rudi kijijini.
Suma, nimekuelewa. Naona sasa hivi sasa tumefikia sehemu ambayo naanza kunitukania wanawake. Kuharibikiwa kwangu ndio imekuwa fimbo ya kunichapia. Nitaondoka kwako. Acha niendelee kuteseka. Lakini wewe sio mtu wa kunifanyia haya. Nakutakia maisha mema.
Kila la heri.
Sawa Suma.
Kila la heri, nenda.
Suma, uko serious kabisa
Lucas, ondoka bana, mbona unataka niongee kwa sauti?
Suma?
Lucas, naomba uondoke.
Sawa. Naondoka.
Nataka mtu aonekane tu mbaya. Nimekupokea mara ya kwanza vizuri, umeshindwa kukaa na mimi hapa. Umefika huko nimekushinda tena unataka urudi ukae hapa nyumbani. Na kupokeaje sasa kwa